Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqail waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Wassalatu wassalamu ala habibihi Sayyidina Muhammad sayyidil qail udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim. Mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti ayya fi nnasi intisaba au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Amma ba'd. Watukufu wazee wangu, natamani niwataje majina kila mmoja: Sheikh Shamte, Bwana Sengo, Sheikh Mahmud na nyote mliokuwepo hapo, lakini naogopa wakati umekwenda na kidogo mko idadi nzuri, inaweza kuwa tunatunga kitabu cha Ahlul Badiri. Lakini mniridhie kutamka maneno haya kwamba nakiri uwepo wenu na ninatambua juhudi zenu, lakini nathibitisha mapenzi yenu kwetu, na kwa vile ni mtu naitakidi utendaji uliofanikiwa ni yule unaozingatia baraka, basi kwa baraka zenu naweza nikatamka lolote kuhusiana na mtu mkubwa huyu ambaye tumemkusudia hapa. Mungu amrahamu. Lakini kabla sijasema chochote, baada ya utangulizi huo wa kutambua itifaki, niseme tu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimwombe Mwenyezi Mungu nitamke pointi kama tatu. Na kwa nini tatu wakati ziko nyingi? Kutokana na ukweli kwamba kuna baadhi ya watu wakiondoka ulimwenguni baada ya kukamilisha muda alioupanga Mungu wa maisha yao, huwa wamejitengenezea uzuri wa maisha yao, tukiwataja au tusipowataja. Kuna baadhi ya watu lile neno Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz an sayiatihi, neno lile huwa kweli. Manake ni neno ukilitizama falsafa yake ni kana kwamba mtu hana uhakika na kile anachotaka kumuombea Mungu yule mkusudiwa. Tizama, tunasimama kuzungumzia waliotangulia. Mwenyezi Mungu, ikiwa ni mwema mzidishie wema wake, na ikiwa mbaya basi mfutie madhambi yake. Hili neno kuna watu huwa ni kweli, sije nikawa naeleweka vizuri, kwa sababu umeyaona maisha yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakushika msahafu, hakushika juzu, hakuswali, hakuja katika hadhara za maulidi, yeye ni hao. Kisha huyu kafa huyu, huoni kama inkana muhsinan ni sawa? Wako watu kabisa full completely maisha yao wao ni mambo yao tu, lakini Mungu ndo kashasema wakifa tuwaswalie, tuombe Mungu. Huyu dua yake sahihi, Allahumma in kana muhsinan fazid. Lakini kuna mwingine hakuna in kana muhsinan, ni kwamba Allahumma thabbituhu bilqawli thabit, Allahumma thabbituhu bilqawli, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli wapi? Fil hayati dunya fil akhirah. Mungu atujalie katika hawa. Ndio hawa kina Sheikh Hassan, Sheikh Juma bin Hassan wa Mpondo. Huyu ni anaombewa tathbiti tu, lakini hakuna Allahumma inkana muhsinan. Inkana muhsinan vipi wakati tumemwona akitembea na mafaili kwa ajili ya kujenga msikiti? Tumeona maisha yake. Niseme neno moja, mimi nimemjua mzee wangu Sheikh Juma nyumbani kwetu mwanzoni mwa miaka ya 80 kutokana na umri wangu.
Akija kwetu kwa mzee Alhadi, Mungu naye amrahamu, mama yangu alikuwa akihama chumba akilala na sisi, anawaacha wazee wawili wale chumbani. Sikuhadithiwa na hawakuwa wakilala, ni mazungumzo tu na kusoma Qur'ani na kutalii ila alfajiri. Yupo mwalimu yuko pale Magomeni, mkienda mtamuuliza. Akija nyumbani kutoka Singida na mafaili yake, na alikuwa mtu jamani, waambie very smart, anachovaa ni enga. Unajua kuna watu ni enga, akiweka koti mwake, kanzu mwake, suti, sio wale watu. Maanake alikuwa na mu'tadilul qama, kimo chake Mungu alimpenda, hakuwa mtu toleo la mwisho. Kwa mtu mmemuona rangi alipewa, si mmeona picha zake mpaka ndevu. Ni wapi kitu kingine? Mimi nilianza kusoma kwa mzee, kisha nikapelekwa Lamu. Kule Lamu sikumaliza masomo, yalitokea matatizo, ikabidi turudishwe. Lakini kwa maisha niloishi Lamu, mimi niliathirika na maisha ya watu wale kule, sikuweza kuishi Dar es Salaam. Huo ndio ukweli, sikuweza. Nikawa namtatiza mzee wangu, hebu nitafutie pahala pengine, ikiwa Lamu siwezi kurudi, nikaishi kwa watu wanaofanana kama wale. Katika tabu nilizomtia mzee wangu mimi neno hilo. Nakumbuka alikuwa akiweka mabunge na wazee wenziwe, jamani, msikilizeni mtoto, nampeleka wapi mimi maskini? Akati wake na Sheikh Kasim Juma, Mungu awarehemu, wako hai. Watu wengi walikuwepo hapa mjini, Mungu alijalia kuwaona. Alikuwa na rafiki yake wa karibu mzee Muhammad Kani, baba yake Ashraf Kani. Ilikuwa kila siku akienda, bwana Walidi huyu hataki kukaa Dar es Salaam. Nakumbuka zilikuja fikra kama tatu, nipelekwe wapi? Wakati wao wanajadiliana, nadhani Mama Khadija yupo hapa, mamangu mke wa shekhe, nitafurahi nikiona kanyoshea mkono. Yule pale mama, shikamoo. Yule atanithibitishia. Wakati haijakuja nukta tuntama, mimi niende wapi? Kwa sababu ilikuja fikra, ima niende Kigoma kwa Sheikh Alfani Kiumbe, au nipeleke Unguja, au niende Tanga. Sasa wakati wanajadili hilo, na Sheikh Muhammad Kani alisema nipelekwe Pakistani. Umeelewa? Tablighi yani. Mzee zile zote wakati anachuja, babangu naye alikuwa mahir, akichunguza ni Tanga, ni Kigoma, ni Zanzibar, ni Pakistani. Mimi wakati wanajadiliana hao, mimi nilitoroka, nilikwenda Singida 1982 peke yangu. Mama Hadija yule pale anakumbuka. Hasani, hujui. Nimepanda basi linaitwa Kipengule Bus Service la Sheikh Mahmud Abdallah. Sina nauli, nilikwenda nikaongea naye Sheikh Mahmudu, mimi nikajikwea mle. Barabara ya zamani sio hii ya sasa hivi, Singida masaa 7, sio? Mnakwenda mnalala, mnafika mnalala. Nimefika kwa bahati nzuri kipindi hicho Mama Khadija yule pale, mama yangu pia mimi alikuwa yuko huko. Wameniona nimetokea, wale walishangaa, hey, kama nimezaliwa hivi toka chini ya udongo hivi. Wallahi billahi. Kitu gani kilichonipeleka? Nakwambieni, nilishindwa kukaa Dar es Salaam kwa sababu niliathirika na watu wapi? Niliona mtu anayefanana na wakule ni Sheikh Juma bin Hassan Mpondo. Naweza kuthibitisha hilo popote. Huyu Hasani umemkuta mdogo na yule ndugu yake pale. Viduchu nilichokikuta kule, Mama Hadija shahidi yangu, hawa bwana hawa walikuwa hawalali hawa usiku. Baba yao anawaamsha saa 8, tunaanza kupiga dhikri mpaka saa 4 asubuhi. Mama Hadija shahidi yangu. Na mimi nikajitia mkono kusema huku ndo napotaka mimi kuishi. Nilikaa sijui miezi miwili sijui, Nikakujuana na kina mama Tijara wale, Singida mwenyeji. Sasa kilichonivutia ilikuwa ndo the first time mimi nakanyaga ardhi ya Singida, sijui. Yani kila ikisema basi jamani hapa ndo Singida sasa, bado wewe mtoto utapotea. Hapa ndo Singida bado. Mpaka Singida sasa tu ushafika. Haya, nimeshuka pale na kwenda wapi sijui. Umeelewa? Nikamuuliza mtu mmoja tu, wewe unamjua Sheikh Juma? Sasa kuna asemjua hata kuku kimuuliza atakupeleka kwake. Shuhra ya hali ya juu. Kweli nimekwenda nyumbani hakuwepo Sheikh, alisafiri kidogo, lakini nikawa kuta mama zangu wale. Nilikaa miezi miwili. Mzee akanifuata kule, ndio tena ikaanza safari ya kwenda Tamta Tanga. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo Sheikh Kaporo kasema kaathirika, mimi nimeathirika sana kwa sababu nimemuona, nimeishi katika zama zake, katika watoto aliowapenda mimi kanipenda sana. Hilo faili Sheikh kabla alijakuja kwako alimkabidhi mzee Alhadi. Dada akasema mimi nina mambo mengi, wakati driver taxi, mpe huyo rafiki yako. Nilikaa nalo mimi na rangi naikumbuka, liko ndani ya mfuko wa ngozi, lina kila kitu kuhusu ule msikiti. Sheikh ameona katika mambo aliwahi kunambia, Allahu Akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskin fil janna. Anambia mimi nataka niifanye Singida kama haikuwa Cairo basi chupu chupu iwe Lamu au Tanga. Nimelisikia katika masikio yake, masikio yangu ananiambia. Nikamuuliza kwa nini? Akasema nataka Singida iwe kiblatu almuslimina ilma, ndio kibla cha Waislamu wa Tanzania kielimu. Juhudi zake ilikuwa watu wajue dini. Kwetu pale wakijadiliana na Mzee Alhadi namna gani watafanikishia hilo, Mzee Alhadi alikuwa anawatoa watoto hapa, alikuwa akiwafundisha akiwajua waende wakasomesha kule. Miongoni mwao ni Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, kesho yupo hai, muulizeni. Wamejadiliana na Mzee Alhadi, huyu atakuja huko. Alikuja Singida na wakaanza watoto kutoka kule kuja huku Tadhamun. Nikitaja majina hayo hapa wanafika 75, nimewakumbuka. Akina Haruna wale, akina Abdallah, wengi, na watoto wakaondoka wazuri tu hapo. Kwa hiyo pointi yangu ya pili, Hassan, nakupongeza sana ndugu yangu, hukuchelewa, kila kitu na wakati wake, lakini umefanya jambo kubwa sana. Nimeanza na ubeti wa Ahmad Shauqi. Ahmad Shauqi anasema mathalu qaumin nasu tarikhahum kalaqiti ayya fi nnasi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Nyimbo hii pia Umm Kulthum aliimba kwa bayati, nyewe mnaijua, itafute tarikh ya Ahmad Shauqi. Anasema mfano wa watu waliojisahaulisha na kuisahau historia ya wazee wao, hawa ukitaka kuwafananisha na watu, anasema ni sawa sawa na machokoraa. Mtu aliokaa umri wake hataji kazi za mzee wake, hazienezi kazi za mzee wake, hawakumbushi watu juhudi na mchango wa mzee wake katika jamii hii. Sasa ukimwona mtoto anakwenda hivyo afanye hilo, huyo ni chokora. Akasema ukimpunguza au kama ghulubi na ala dhakira, au sawa sawa na mtu aliyochanganyikiwa. Nini wajhu shabahi? Anasema mtu aliyochanganyikiwa na yule chokora, kawaida yao yashtaki min silati almadhi inqidaba, siku zote wao wanalalamika tu mbele za watu, babangu hajanisomesha, babangu hajanifanyia hichi. Ukimwona wewe chokora huyo. Nakupongeza ndugu yangu, na niseme mapema, Kama ulivyokuja siku ile, mimi niko pamoja na wewe katika hili. Jamii tunaoishi sasa tunabadilishiwa yale ya muhimu kuwa si lolote, na yale ambayo si lolote tuyaone muhimu. Umeona hii Dar es Salaam hii, ukipita Magomeni kwa mfano, na Dar es Salaam yote kwa hivyo, kuna mtaa unaitwa Mwinyi Mkuu. Yule ni mtu shekhe mkubwa sana. Kuna mtaa unaitwa Takadiri, yule ni mtu. Kuna mtaa unaitwa Koja, yule ni mtu. Kuna mtaa Magomeni unaitwa Idirisa, ni Shekhe Idirisa bin Saadi mwenye msikiti wa Idirisa, na mitaa mingi. Leo vinabadilishwa vile vibao, waondoke wakina Mwenye Mkuu, watajwe wakina nani nani nani, sitaki kuwataja. Si inaeleweka? Inaeleweka vizuri? Ah, mjaelewa. Nirudie kidogo. Umeona ule mtaa Sinza unaitwa Sheikh Kilango? That the person, ni mtu yule Sheikh Kilango. Kuna mtaa unaitwa Senga Mikocheni. Mimi nikipita kwa akili yangu hii ya kitoto sema why Senga huu nani? Ni watu waliishi katika miji hii wakafanya na yakafanyika na wakawasaidia watu, wanaenziwa japo kwa kuwekewa streets. Mwinyi Mkuu yule ni Shekhe Mwinyi Mkuu, Mwinyi Mvua, Mzee Koja, Mzee Takadiri na wengineo. Leo tunabadilishiwa majina yale yanaondoka, inakuja jina. Dar es Salaam kuna mtaa unaitwa Mandera, upo? Si inaeleweka vizuri eh? Ilikuwa una jina lake, lakini unaitwa Mandera na mengine. Shishamte wewe unajua nasema mambo haya, wakati wenyewe huu sio. Turudishe sasa majina ya wazee wetu katika viunga vyetu. Sijui kama naeleweka. Sijui kama naeleweka vizuri. Eh? Ndivyo alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda Miraji, anakwenda Jibril anamwambia shuka, swali hapa. Hapa ni swali ndio nini? Anasema hapa ndio kadha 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 kadha. Swali hapa. Kwa nini swali hapa? Hapa fulani alifanya kadha kadha. Unadhani nini? Tathbitan. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Ndio Qur'ani inasema tunakutajia watu. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, tunakutajia watu tena mitume wenzio, ilhali wewe ndio mtume mtukufu kuliko wote, lakini lengo lake nini? Ma nuthabbitu bihi fuadaka. Ma masdaria, maanake ili tukuthibitishie wewe kifua chako kwa kuwafuata wale katika maisha yao. Sharihi wa mwenye kitabu cha Dura Rubahia anasema la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi wasal. Anasema kamwe usiseme washapita, usiseme, sema walikuwepo. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat, lakini mbele walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Shamaliza wao. Sasa sisi slogan yetu ni kuwaiga wao, lakini hatuwezi kuwaiga hawa, bali lazima tuwataje kila siku mbele za watu, tuwaandikie. Jana mimi alhamdulillah nilikuwa Unguja, nimehudhuria hauli ya Sheikh Muhiddin bin Abdurrahman Al-Komori, na baadaye kikaandikwa kitabu. Hii document Hasani, na mimi nitakuwa pamoja na wewe, nenda kaandike, tuwasome watu hawa kama tunavyowasoma kina Slopagan. Hapa watu wengi wamehifadhi, sema hii tena generation hii sio ya usomi somi, lakini ukimuuliza hapo mzee Mahmudu akasoma kitabu cha Msolopaganza wa nini sasa? Kimsome Sheikh Juma uone vitu hivyo vitakuvuta, lakini kama hatujafanya sisi haifai.
Nakupongeza na niko pamoja na wewe sana na kuombea Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulisimamie hilo. La mwisho, pointi yangu ya tatu. Sisi namaanisha sasa tuliozaliwa na watu kama wale, bahati mbaya katika jamii tunapimwa na vipimo vyao. La haula, sijui hapa utanielewa ndugu yangu. Unanielewa vizuri? Muona akina mzee Mahmud wao, unafikiri anakuona wewe ndo Hasani. Hata mzee Senga akisema mtoto wangu, mtoto wangu, anakupima kwa kipimo cha rafiki yake. Ukimkorofisha kama angekuwepo Juma hapa, wewe singefanya hivi. Hao akina mzee Shamti wote, yani wanakupima kwa kipimo kikubwa kweli kweli. Kitu kidogo. Sasa hapa nini? Yani angetuita hapa mwenyewe hapa pangejaa hapa. Tungekula humu. Angetupa na hela. Usipofanya watoto wa siku hizi bwana wako wapi bwana? Sasa nenda kapambane, ufanye upite yale. Naona kuja kutuzwa.
Subhanallah.
Kuja kutuzwa. Sisi mimi kuna watu wakiniona nimesema hapa hawanitizami mimi, wanamtizama Alhadi Omar Kawambwa bin Salim bin Abdurrahman bin Uthman bin Muhammad, wanamtizama yule. Nikienda mistake kidogo, kufa kwa watu, neno la Kiswahili. Yote kufa kwa watu hiyo. Sasa nenda kapambana, na ni rahisi. Ni hapo naacha umma, naongea na wewe brother, na ni rahisi kwa sababu Mwenyezi Mungu namna alivyofanya, wewe ukiyapita yale aliyopita mzee unafanikiwa zaidi kuliko yeye. Rahisi kabisa. Ukiacha ukienda kufanya mambo mengine huko unaenda kukwama, kwa sababu siko nazungumza wazi ile nutfa yako ilipoelekea. Mungu anasema katika Qur'ani Suratul Najm, wa annahu khalaqa az-zawjaini adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, min ya ibtidai. Anasema Mungu ameumba jike na dume. Wakati gani jike na dume? Mtu anakuwa mwanamme au anakuwa mwanamke kipindi gani? Anasema min nutfatin idha tumna, pale mbegu ya uzazi inapotoka kuingia katika fuko la uzazi, pale mtu ndo anakuwa mwanamme, pale mtu ndo anakuwa mufasiri anakuwa amekwenda mbali mpaka wepesi wa maisha yake na ugumu wake anaanzia pale pale. Sijui kama mnanielewa, tafsiri ya mbali kidogo. Kwa nini kuna baadhi ya makabila Hasan, kwa mfano ya Kisonara, hawaoi isipokuwa ukoo wa Sonara? Min nutfatin idha tumna. Kuna watu maaskari hawataki kwenda kuoa, baba usioe kwa wavuvi, nenda kaoe kwa askari mwenzangu. Min nutfatin, kwa sababu ni nusu mtaji. Sasa bwana, wale Wahindi wana hela, wanaangalia siri hii min nutfatin idha. Maana yangu najua usijishughulishe na kuuza mafuta, wewe nenda kashughulishe aliyofanya Sheikh Juma, mambo yako yanakuwa super fi dunia hasan, kwa sababu kuna mteremko. Nakupa kisa cha mwisho kukazia hilo. Kuna watoto walisomeshwa na shekhe fulani kwa miaka mingi wakaelewa. Siku ya kuagwa na shekhe wao wakawaambia, na wahusia, mmesoma kwangu kila kitu, fiqh, balagha, mantiki, sira, hadithi, tauhidi, wakeiti wakeiti wakeiti. Nyinyi ni ulama, mkienda katika miji yenu huko mnaenda kutegemewa, ni wajihi, ilmu mnayo, maaima. Lakini wasia wangu, kabla hamjaanza kazi ya kufundisha nilichowasomesha, nataka mkasomesha, lakini kabla ya kusomesha, kila mmoja kwanza akafanye kazi ya babake, japo kwa mwaka huu mmoja, kisha afanyaje? Asomeshe. Lakini asianze kusomesha kabla hajafanya kazi aliyofanya mzee. Sasa akarudi, ni wasia wa shekhe. Kila alokuja, wengine baba zao waliokuta hai wanajua kazi zao, waliokuwa wavuvi baba zao nao wakavua, waliokuwa wakulima baba zao nao wakafanya wakalima kwanza, waliokuwa wakifanya biashara nao wakafanya biashara kwanza. Lakini kuna mmoja akafika nyumbani, babake akishakufa, akamkuta mamake, mama, Hivi baba alikuwa anafanya kazi gani marehemu? Sasa nitakwambia. Haya, usiache kuniambia mama, kitu muhimu ni wasia wa shekhe. Siku zinakwenda, haambiwi. Nakwenda tena, mama, nakukumbusha mzee alikuwa akifanya kazi ipi? Nitakwambia mwanangu, na wasiwasi gani? Nitakwambia. Siku zikaenda, haambiwi, mpaka akaambia mama, nikwambia kweli. Maana ya kutaka mimi kujua kazi alokuwa akiifanya babangu ni wasia wa shekhe. Mimi na haja ya kufundisha, lakini ametaka nisifundishe ila kwanza nifanye kazi ya mzee wangu. Wenzangu wametekeleza hilo, mambo yao mazuri. Wenzangu wamefanya kidogo, sasa wanasomesha, wamekuwa mashehe aima, wengine mamifti. Mimi unanichelewesha mama, niambie. Akaambia ngoja usiku nitakwambia. Tugaa si wasia wa shehe wako? Ndio. Usiku akaambia baba, nikwambie, sijui kama utaiweza kazi ya baba. Haya, alikuwa baba yako alikuwa mwizi. Tumswalie Mtume Muhammad. Kisa kama kinachekesha, lakini naongea na ndugu yangu, kanifurahisha sana kufanya hivi. Lazima tuwaenzi wazee wetu, na namna ya kuwaenzi ndio hiyo sasa. Sasa baba yako alikuwa mwizi. Akarudi kwa shekhe kwanza kumtaka fatwa. Mzee, umetaka tufanye kazi ya wazee wetu kabla ya kusomesha. Mimi babangu alikuwa mwizi. Njiani kabla hajafika kwa shekhe kapata habari shekhe kafa. Kwa hiyo kafikia kuzika. Siku zilipokamilika karudi. Kwa hiyo hivi nifanye. Kafikiria, lakini mwisho akasema yule shekhe. Unajua mashehe ni warathatul anbiya, eh? Sisi tunafeli kwa sababu hatujui nafasi ya shekhe. Yoyote aliyosomeshwa na akajua nafasi yake ni mtume. Wallahi, al ulama warathatul anbiya. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, mbele wal malaika wa ulul ilm warasikhuna fil ilm qaimina bil qist. Qur'ani inawataja hivyo. Mwanachuoni siku zote anakaa nafasi na wachelewesha kidogo, lakini kisa kizuri. Akafikiria akasema hawezi shekhe, akatamka maneno, kwani hajui kama miongoni mwa kazi ni wizi? Mimi nitaiba, nitakuiba, lakini ninaenda kuiba kisomi, kwa sababu mimi shekhe. Akatafuta kupiga pigo moja takatifu, ma la yudraku kullu la yudraku kalu. Unajua alienda kuiba wapi? Akasema aenda kuiba Ikulu. Na kwa vile alikuwa na elimu ya kupenya penya, unajua mtu aliyosoma dini sana ana hizo qalbi kutubi wa qalibi lubnani sirri khidri wa ainu irfani haruni akli wa kalimi ruhi firauni nafsi wal hawa hamani, anapita hapa hapa umuoni wewe, anakuona watarahum yanzuruna ilaika wa hum, alafu ndo ananyunyizia ile wajalla min baini aidihim wa min khalfihim, lakini kabla kunyunyiza hii anapiga vitu, alafu ile anaandika juu, anapita hamumuoni, anaingia anatoka, akatandika vile vitu jubwi, akaingia Ikulu. Tena akafanikiwa akaingia katika hazina ya mfalme. Sasa kuingia katika kijichumba kama hiki, hazina ya mfalme, kakutana na vitu, madhahabu, mafedha, maalmasi, yani sio mchezo. Sasa alhamdulillah, angalia akili ya kielimu sasa ikageuka, badala ya kuiba atoke, kaanza kupiga hesabu, hivi huyu kama anatoa zaka anatoa kiasi gani? Fikhi inafanya kazi. Akana hesabu dhahabu, sawa, zaka yake kiasi gani, fedha kiasi gani, almasi, mipunga. Kutamaki alfajiri imefika, kajisahau kama kaingia kuiba, kaadhini, piga rasti moja mbaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Hakujaadhiniwa hata siku moja mle ndani. Hey, wameamka eti askari ndio wanagundua sasa kuna mtu, wanamkamata. Mfalme akasema mshachelewa, kapitia wapi mpaka kaingia kwenye hazina?
Nyinyi wote kwanza hamna kazi. Kumbe wamepiga wajalna min baina aydihim sasa. Allahu akbar. Akamwambia mleteni, msimfungule mashtaka, mleteni. Akaletwa mbele ya mfalme. Haya bwana, kilichokuleta humu ndani nini? Akahadithia hadithi yote mwanzo mpaka mwisho. Mimi sio mwizi jamani, huu ni wasia wa shekhe wangu. Shekhe alisema tusiende kusomesha ila tufanye kazi za wazee wetu, na mzee wangu kishakufa, lakini kumbe kazi yake alikuwa mwizi. Sasa nikaona nifanye kazi. Akamwambia haya vizuri. Kilichokufanya wewe usikuibe ni nini na ushafanikiwa kuingia? Akamwambia swala. Lakini kabla ya swala nilipoingia mle ndani nimegundua wewe mfalme hutoi zaka. Kwa hiyo nikajikuta badala ya kuiba makasha ya dhahabu na fedha na vitu vingine nitoke mbio na jauhari tofauti, nimejikuta mie pale napiga hesabu ya zaka ilhali sio mali yangu. Akaambia hey, umepata ngapi? Akaanza kutaja dhahabu nimepata kiasi kadha, fedha kiasi kadha, almasi kiasi kadha, lulu kiasi kadha. Akaambia sasa sikiliza, kuanzia leo wewe kazi yako itakuwa ndo mpiga wangu mimi mahesabu kwa zaka zangu, na darasa yako humu humu Ikulu. Si inaeleweka? Na kuhadithia tashili ya kufanya kazi. Na wakini usiniulize kisa hichi rawahu nani? Hichi rawahu shekhe zangu. Kuna baadhi ya visa sisi tunavisikia kutoka kwa mashekhe zetu. Mwisho kabisa niwaambie, mmeona hapa tumesoma kasida, tumefurahi, tumetunzana, lakini wallahi thumma wallahi tunaondoka na baraka nyingi. Dhikru akhbari al-awliya, yani idha dhukira al-waliyu tanzilu al-barakat. Popote ukisikia anatajwa wali, nenda. Ukisikia anatajwa mtu aliyofanya kazi ya Mungu, nenda. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu. Basi baraka tele. Na wallahi Sheikh Juma yuko hapa anatuona, na mngeiona furaha yake leo mngeshangaa wenyewe. Lakini ni jambo kubwa na naomba tusiliache, tuchukue sasa mwanzo pamoja na kila kitu tuyafanyeni. Nani katoa musahamatu fil Islam atajwe. Nabiiullah Ibrahim alimuomba Mungu. Wote tunajua Ibrahim alikuwa ndio Abul Milla, Ibrahim ndo Khalilur Rahman. Ibrahimu kapata bahati, watoto zake wote ni mitume. Ndo yani ukiulizwa ni ipi familia bora katika familia zilizowahi kupita hapa duniani, hamna zaidi ya familia ya Saidina Ibrahim. Lakini pamoja na kupewa yote na Mungu hayo hakutosheka, alimwambia Mungu wajali lisana sidqin fil akhir, na kuomba Mwenyezi Mungu nijalie utajo wema kwa watakaokuja baadaye. Nitakufa mimi, basi isiwe nimekufa nitajwe. Akaambia jambo zuri, kama ni hivyo basi kuna mji wangu unaitwa Maka, nenda kaukoishi ule pale. Leo kila ukimsikia Alhaji anatoka hapa nenda Maka, haendi kufanya jambo lake wala alofanya Mtume. Yote amefanya Ibrahimu na wakeze na watoto wake. Yote. Sai kafanya nani? Hajar, mke wa Ibrahim na Ismail. Sawa, kutufu. Nani alijenga Al-Kaaba? Kule Jamarati. Familia hiyo tu. Waja'alni lisana sidqin, na ndicho alichokifanya Sheikh Juma. Katembea na makaratasi. Leo ukifika pale Masjid Taufiki, waja'alni lisana sidqin, nenda kaiendeleze. Na watu wa Singida na wapa kongole, lakini hamu na lengo la Sheikh Juma ile Singida ile iwe Cairo, kama sio Cairo iwe Lamu, kama sio Lamu iwe Tanga. Na uwezo huo tunao. Kwa baki naona sura za vijana wa Singida vingi najua na nawapenda, tushirikiane katika kuthibitisha lile. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ampe mzee wetu huyu kitabu chake kwa mkono wa kulia, amlakinie hoja yake kama kawaida, na alifanye kaburi lake raudha min riyadhil janna, na wala lisiwe hufra min hufari niran. Na sisi watoto wake, wajukuu wake, basi atupitishe njia zile zile walizopita wao, ili na sisi tufanikiwe. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnisamehe nimerufusha sana maneno, nisamehe sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.